Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Mbele yenu mimi ni Dr. Flora Lauwo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu naendelea vizuri na Mungu anaendelea kutupigania mimi pamoja na wale walionizunguka, wagonjwa wetu, watoto wetu wanaoishi kule kwenye kituo cha watoto, lakini na wale wengine wote ambao wamekuwa karibu yangu, wote Mungu anawalinda. Nimekuwa nikifanya kazi siku yangu ya leo, lakini jioni hii ya leo siku yangu inakwenda kuisha vizuri baada ya kutembelewa na binti wangu hapa ambaye yeye ni mwanafunzi wa chuo chetu cha Nifo Beauty College, na siku mbili hizi alikuwa haji chuo kutokana na matatizo au maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua mara kwa mara. Mtazamaji wangu, niko naye na amekuja kwangu akiwa na furaha, anatoka machozi, anashindwa kujizuia. Atatuambia historia ya maisha yake kifupi, alafu moja kwa moja atatuambia nini haswa kilichotokea mpaka anakuja kwetu akiwa analia machozi. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nina Sebo Junior.
Hello, kwa majina naitwa Jacqueline Apronali, ni wakala wa bidhaa za Nifo pamoja na Chami Glow. Leo niko mbele yenu nimewaletea bidhaa maalum kabisa, inaitwa Nifo Miracle Chai. Hii ni chai maalum, ni nzuri sana hususan kwa watu wenye matatizo na magonjwa mbalimbali. Chai hii inasaidia kurudisha mzunguko mzuri wa hedhi, kupanga hormone imbalance, inasaidia kwa wanaume wasio na nguvu za kiume au wenye upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inasaidia kwa watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye matatizo ya misuli pamoja na mifupa, lakini pia chai hii inasaidia mzunguko wa damu. Kwa wale ambao wana matatizo ya seli na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, hii chai inarudisha uimara wa seli zako na kufanya mwili wako uendelee kuwa imara kabisa. Chai hii iko katika pakeji mbalimbali. Ina pakeji kubwa, ina ndogo na hii ndogo kabisa. Pakeji hii unaweza ukaipata mahali popote. Ni nzuri mno. Chai hii inasaidia watoto, wagonjwa, wanaume na wanawake watu wazima. Ni nzuri na haina madhara kabisa.
Karibu kwanza, haujaja darasani, wenzio wamefungua chuo, wewe umekaa tu nyumbani. Tuambie kwanza historia, jina lako na historia ya maisha yako, alafu ya kwa nini hujaja chuo tutayasikia ndani yake.
Mi naitwa Neema, nakaa kama mimi huwa na sickle cell ya mifupa.
Una sickle cell ya mifupa.
Kwa hiyo sickle cell ya mifupa ilinipelekea mpaka nikaumia mguu hivyo. Nilipoumia mguu, yani ilikuwa ni hivi, mimi nimesoma mpaka la tatu, la nne nikipo mzima kabisa, natembea vizuri na vizuri.
Ilikuwaje mguu?
Sasa mguu tu ukawa unauma, ukavimba, nikapelekwa hospitali government, wakaniwekea mchanga, wakaubana hivi mguu. Baadaye ikakaa sijui ilikuwa ni wiki 2 kama wiki ngapi hivyo, akaambiwa mama akaamua kunihamisha akanileta Bugando. Nilipofika Bugando nikaambiwa mfupa umeoza. Kwa hiyo wakawa wamenikata mfupa, wakaniwekea mfupa bandia. Kwa nilivyokatwa ndo nikakaa karibia mwaka, yani siwezi kutembea nini ile, nikawekewa mavyuma manini, nikakaa mwaka mzima, tumekaa mwaka mzima Bugando, sickle cell ya mfupa.
Na hiyo ilikuwa inasababishwa na nini?
Hivyo tukatoka pale, tukarudi nyumbani, nikawa natembea na magongo, nikawa natembea vizuri na kanyagia. Baadaye mguu kadri unavyozidi kukua, mguu ukawa mfupi. Ulipokuwa mfupi ndo hivyo nikawa natembea sasa, nikawa naumia tena nyongo. Kuna muda nikaingia period, kila ukiingia period lazima ulazwe, uongeze drip ya maji, ufanyeje hivyo.
Na ulikuwa unaishiwa damu?
Mimi yangu siishiwi damu, ni mifupa.
Okay, ni mifupa.
Kwa hiyo nikawepo nalazwa hivyo, yani haziwezi kupita siku 2 sijachoma sindano. Kuna muda mpaka unafosi mwenyewe unanunua ujichome, yani najifunga hivi, nataka kujichoma. Na kuna muda naweza.
Unajifungaje?
Nachukua nanili ile, nafunga hapa, mshipa unatokea. Nachukua sindano hapo sasa unakuta hata mama anasema wewe masindano unachoma kila siku utakuja kuumia hivyo. Naomba mama maumivu, ukinywa dawa maumivu hayapoi, yani unajua hayapoi, yani anasema unaweza maumivu yasipoe siku 4 ulali, hayapoi, yani unalia unafanya nini? Unachukua unajifunga hapa, ukishachukua unakuwa umeinua hiyo dawa. Mshipa unatokea, maana nishavumiliaga maumivu, si yani maumivu ya sindano hata yaniumizi. Kwa hiyo najichoma hivi na nanili dawa nafungua hivyo, nikikaa muda mwingine ndio inaweza ikapoa, afu nakuwa kama overdose. Kuna muda hata ninywe diclofenac 2 maumivu hayapoi kama unavyoandikiwa. Ukienda duka la madawa unaandikiwa diclofenac 2, mimi nakunywa 4.
Yaani ni nne na kunywa. Hiyo ni kila siku. Kama tramadol sasa hivi muda mwingine duka la madawa zimekatazwa, maana tramadol kidogo nikinywa mbili ndio napata ile usingizi. Lakini mtu akinywa moja, mtu wa kawaida, anasinzia kwa huo muda. Kwa hiyo mimi nakunywa tramadol, diclofenac nini, yani dawa zote za maumivu. Nachoma nini, yani masindano mengi nachoma. Kwa hiyo tukafungua chuo, tulipofungua chuo nikaa naumwa, yani naumwa sana.
Kipindi hiki ambacho tulikuwa tumefunga chuo ulikuwa nyumbani na ulikuwa unaendelea na kunywa dawa za kupunguza maumivu.
Nilikuwa naumwa. Yaani hiyo ni kila siku, yani hiyo ni kawaida yangu.
Kwa hiyo kila siku itokayo kwa Mungu lazima unywe dawa.
Yaani lazima ninywe dawa ya maumivu. Haijawahi kupita siku sinywi dawa. Nikilala hata bila kunywa dawa, kuna kitu tu, yani kinaweza kikauma hata hichi hapa kidole, kikauma hulali. Au tukaanza kuumwa nini hivyo. Yaani mpaka unajua nyumbani mtu ukipo unaumwa, wana ile kuzo, yani unakuwa tu hata umwambii, mama akisalimia unaendeleaje, unasema niko tu poa, ile tu kwa kuonyesha, lakini una maumivu kwa sababu si nimekua. Kwa hiyo nimetoka mdogo na 21.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Kwa hiyo nimekua, kwa hiyo sasa hivi yani kuna muda ile nikihisi hata maumivu nayawahi mwenyewe, mama hata asijue asifanyeje, maana afu sio mimi tu mwenye sickle cell, tuko wawili.
Anaumia.
Na yeye sasa huyo mdogo wangu na kwa hiyo namuona muda mwingine nakuwa tunajificha au sisemi hivyo, unakuta na yeye yule anaumwa.
Yeye ana sickle cell na nini?
Yeye naye ni sickle cell ya mfupa, naye tena mguu kama umeumia, lakini alikuwa mzima na yuko form 3 nadhani. Unaona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mnakuta ni kama mnapeana zamu, unaona, afu mtu ni mama hivyo kama unaona kama anaumia. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa una pretend kabisa uumwi, kumbe una maumivu yani hapo. Una maumivu makali, ndio utajichoma masindano, utaji overdose, unakuta labda una hela hivyo, unaenda duka la madawa, unasema nichome sindano fulani, nichome tramadol, anakuchoma, unarudi, yani hivyo unatulia. Na ile ya maumivu yangu naweza nikaumwa hapa nikakata nusu saa yakapoa kabisa, mtu asiamini huyu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ni hivyo, inatokea tu kama ghafla. Sasa ikawa tumefungua shule, baba akaniambia utaenda mnafungua nyinyi shule, mbona tunasikia wanafungua tarehe 1? Akasema sisi tumetumiwa na nini tunafungua tarehe 8. Na ndugu zangu wenyewe kuna mdogo wangu, ndugu zangu wenyewe wakaenda shule, wenyewe wanaenda shule chuo wakaenda, na mimi nikaa nimebaki. Sasa mimi nikaa tena naumwa. Sasa baba akasema utamaliza kule hiyo chuo, maana nakulipia, naona hata kama uko ukienda unauma. Nikamwambia
Kwa sababu unakujaga chuo wiki mbili, wiki moja unapumzika. Wiki moja siku tatu unapumzika.
Yaani kwa wiki naweza nikaja hata mara tatu.
Na ndio hicho kilichokuwa kinafanyika.
Nikamwambiaje, nikamwambia mami aliniambia hivi, siku ambazo siendi hatakuwa nazihesabu. Kwa hiyo hivyo tu nitakuwa naenda hivyo hivyo siku ambazo aliniambia.
Hata utasoma mwaka mzima.
Aliniambia hivyo, nikamwambia. Akasema maana, nikasema kama ni miezi mitatu sasa utaimaliza kwa hiyo. Unaona, basi nikaa nimekuja hapo kwa dada, nimefika tena kwa dada hapo nimekaa nikaumwa. Ile ile wiki tunafunga tarehe 8. Nikakaa tu mpaka wiki nzima. Ndio nikaja Jumatatu. Nimekuja Jumatatu hapa. Nikafika kwanza nilikuwa hata sijisikii vizuri, sijui nilikuwa najisikiaje. Yaani sijui kuna ile tu mtu anajisikia hujielewi. Yaani hivyo nimechoka kwanza najisikia, nikaamka tu asubuhi nikaita boda, nikapanda nikaenda nikananili nikashuka nikaja hapa. Nikafika pale nikasema hivi duka linalouza chai ni wapi? Akaniambia twende kule chini kuna madam nimemkuta huko mpya. Akanishika mkono tukaenda, nikafika nikachukua dawa. Kuchukua chai.
Sio dawa, sema chai.
Nilipochukua chai nikaa nimepanda boda, nikasema ngoja niende nyumbani.
Na walikuelekeza jinsi ya kutumia.
Wakaniambia unaweka lita 2, unaweka vijiko 2 kwa siku hiyo ya kwanza. Kama unaweza kunywa na maji mengine ya ziada ni wewe utakavyoweza, ikafika hata lita 3. Nikafika pale nikaweka hivyo nikanywa tena, nilikuwa mimi na dada ananiambia kunywa na kunywa, yanashuka paka ile chini, akitaka kunywa anayatikisa hivi, anasema. Nikasema lakini mami alisema hata kama ukitaka kuchuja unachuja, kuna sehemu niliona hivyo Insta. Akasema wewe hamna, hii ni dawa, unasote ichuja, unachuja au si ndo madawa?
Hiyo sasa yale machenga yake.
Anayachukua. Sasa nikasema mimi dada, mimi nataka kuchuja, hamna. Wewe ukichukucha hii ni dawa, si imesagwa, ona laini kabisa. Kwa ikikuwa kwenye kopo anaichukucha. Anakwambia mimi na nakunywa. Tukaa nakunywa pale. Kesho yake nikanywa hiyo siku dawa ya maumivu, maana siwezeki. Kuna ile tu unakuwa kama na hisia si umezoea. Ile unasema leo sina dawa. Yaani hiyo ni kama akili yako inakutuma. Umezoea yani. Nikaenda nikanunua dawa ya maumivu, nikashuka nikaja nikanywa. Kesho yake nikanywa tena kwenye chai, dada akaniwekea vijiko 2 nikanywa. Afu mchana tena chai ilibaki nikanywa. Nikasema dada alisema hata kwenye unaweka kwenye kama unapika unaweka hata kwenye mboga. Nikamwambia tuweke kwenye viungo. Akasema hey, wengine wanaweza kujua.
Labda dawa. Nikasema hayanukii, tuweke. Hayanukii vibaya, unaona? Tukaweka pasipo wenyewe pale nyumbani kujua. Pasipo shemeji kujua.
Kila mtu akala.
Kila mmoja akala na wala sikusikia hata hiyo harufu. Ilikuwa ni nyama hiyo siku. Sikusikia hata harufu ya hiyo dawa. Tukiweka tukanywa hiyo siku, nikasema leo nilale bila kunywa dawa. Nikasema lakini moyo wangu unaniambia wewe kanywa dawa utakoma usiku hivyo. Nikasema tu liwalo na liwe leo. Nitaamka hata usiku.
Nitakunywa.
Nitatafuta. Sina sababu sijainunua. Au nikasema ngoja tu nikainunua, nikasema hamna, niache tu. Ila nikizidiwa basi asubuhi itafika. Nitaenda kunywa. Nikajikaza nikalala. Nalala saa 6, saa 7. Sisikii maumivu yoyote, sisikii kichwa. Nikaamka nikasema ye Mungu wangu, ngoja tu ninywe tena na maji ya baridi niweke. Sio nasema popote unaweka hata kulamba. Nikasema hapa asije akanikuta maumivu maana ninayajua.
Kwamba hata kulamba unalamba chai.
Sasa aliniambia hata kulamba si unaweka hivi, dada aliniambia hizi ni kama zile dawa za tumbo za kina unaweza kaeka hivi ukalamba. Lakini si hazina madhara, si kwani unaji overdose? Nikamwambia dada, na nikamwambia wewe ukiona labda umezidiwa tu ujiwekee imani. Ukiona kama umezidiwa unachukua unalamba au unaweka hata kwenye maji ya baridi. Sasa pale sisi tunatumia mkaa kwa mpaka ukaanze kuwasha jiko pasha sio nini usiku. Nilikuwa naangalia movie nikaja nikaamka. Nilivyoamka nikaona ngoja niweke maana hapo maumivu yakinikuta afu sijanunua dawa yoyote. Ngoja niweke. Nikachukua tu nikaweka vijiko viwili. Nikajikaza nikakoroga hivyo nikanywa. Nikalala, nikasema ee Mungu wangu nisaidie. Nikalala hiyo siku nikaamka asubuhi. Sijapata maumivu. Nikasema haya, ngoja niendelee. Nikasema labda kwa sababu hii siku sijui. Nikakaa sijanywa dawa ya maumivu. Tena usiku wake hiyo sikunywa dawa ya maumivu.
He? Siku ngapi zikapita?
Siku mbili.
Mbili.
Yaani sijanywa siku dawa za maumivu siku mbili. Si nilichukua dawa Jumatatu, sijanywa dawa za maumivu. Jumatatu nilikunywa. Jumanne sijanywa, Jumatano sijanywa. Ndio leo tena nikapo ndio leo Alhamisi. Sasa
Kwa hiyo kwanza una siku mbili hujanywa dawa za maumivu.
Na siku mbili.
Na uko sawa?
Sisikii maumivu. Labda kuna muda tu kichwa kinauma lakini sisikii kichwa huo kiuma, yani maumivu yale mifupa. Kuna muda mguu inauma, yani mikono inauma, yani hata kufanya hivi, kunyosha hivi. Huku hivi unaumia, yani unajua ile. Yani unaumia kwa sema nini? Kuna muda vinatokea vinini vile yani kama vidamu vimegandana hivi mguuni hivi. Kwa hiyo ukishika hivi unakuwa kama vimabonde mabonde. Kwa hiyo hivyo vinauma, vikitokea hivyo vinaumaga sana. Kwa hiyo unakuta vinauma.
Sasa hivi havijakutokea tena.
Havijanitokea.
Hongera. Yaani nimefurahi kwanza nilipokuona unalia nikasema huyu kawaje au kakatazwa kuendelea na chuo. Alafu kaanza kuniambia mami sinywi dawa tena. Mimi nikajiuliza kwa nini hanywi dawa? Yaani akili nyingine ilikuwa inanituma labda amechukua chai. Lakini mbona sijamuona akichukua chai? Mimi sijakuona kabisa. Nilikuwa najua bado uko safari hujarudi Mwanza.
Nilirudi.
Yaani Mungu ni mkubwa sana.
Kwanza hata sikuweza kukuta, nilikuwa nimekuja tukuonana na Teacher Sax, kwa hiyo nikasema sijui mami atakuwepo sasa hivi. Kama kuna muda nilikupigia simu yako iko busy, nikasema ngoja nimpigie mami nimwambie. Dada aliniambia mwambie umepona.
Na umeongezeka?
Nimekunywa siku mbili lakini sasa hivi nahisi kuna ile muda unahisi unachoka, si ile kuchoka, yani Kuchoka choka ile kulala ni unachoka.
Hauchoki tena.
Una ile unajua ile madawa yanachosha. Ni ya maumivu lazima unakuwa unalala ni kila muda. Ni unawaza sasa nitakuwaje hivyo. Sasa hivi lakini sisi kuchoka. Nimeamka asubuhi nimekaa.
Yaani ngoja nikukorogee na nyingine uendelee kunywa mwanangu. Lo, lo umeniweza. Hii hapa yote. Kwa hiyo ukiwa unakunywa unakuwa unaikoroga. Ili matiti yasikae chini.
Naikoroga hivi. Yakikaa chini dada ananikorogea tena.
Ukipita ukisikia hii harufu unahisi kama kuna kitu.
Sasa nijua labda harufu hata huwezi kujua, si inakuwepo kama harufu ya chai chai.
Ina kama iliki.
Haina nini.
Yaani kunywa, kunywa mwanangu, kunywa, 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 kunywa. Siamini. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu. Huyu binti ni mwanafunzi wetu wa Nifo Beauty College, na alipokuja chuoni aliniambia kabisa kwamba hajui kama ataweza kusoma kwa sababu anaumwa mara kwa mara. Nilimwambia chuo chetu kozi ni miezi 3, lakini kwa sababu ameshanieleza shida yake na akaniambia kwamba yeye yuko tayari kusoma, lakini atakuwa anasoma akiwa anapumzika, akiumwa anapumzika. Ameanza kusoma, anakuja chuo, anaweza kaja wiki moja nzima, wiki inayofuatia akawa anaumwa, au akaja leo na kesho, kesho kutwa anaumwa.
Kwa hiyo tumekuwa tukienda naye hivyo hivyo. Kiukweli kabisa ninaomba nikiri hili, nilikuwa silijui na pia sikuwa najua kama inaweza kumsaidia hii chai. Yeye mwenyewe alivyokuja chuo akaambiwa kuna chai na alikuwa anaona kwenye mtandao wa kijamii, naweza nikasema ni Mungu au imani yake tu imemponya. Lakini ukweli mimi naendelea kusema sijui kwenye hii chai kuna nini. Narudia tena kusema kwamba nimefanya kazi za jamii muda mwingi, muda mrefu, na nimekuwa nikifanya hizi kazi kwa tabu na dhiki kubwa. Nimekuwa nikiombaomba asubuhi saa 6 na jioni kama dozi ya Panadol. Mungu ameamua kuleta hii chai kupitia mikono yangu ili iweze kusaidia wengi, haswa ninaokutana nao. Namshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru sana nyie ambao mmekuwa mkinisapoti. Mungu awabariki. Una kipi cha kuambia mabinti kama wewe ambao wana tatizo kama la kwako?
Tusikate tamaa, tumuombe Mungu. Pia na sisi anatusikiliza. Kuna ile mtu nakata tamaa, sasa mimi kila muda naumwa, nitafanya kazi gani? Nitakuwa yani hata kama uajiriwe mtu atakubali ile leo naumwa. Kwa hiyo ukimwomba tu Mungu na imani yako. Na mimi ile siku dada ananiambia usinywe dawa, ni ile tu imani kusema kwamba nisinywe kwa sababu nimekunywa hii dawa na napona, basi imani yako ndio itakufanya Ikakuponya.
Imani yako ikakuponya.
Kwa hiyo
Ulishawahi kutumia dawa nyingine ambazo ni hebo kama hizi? Dawa ambazo ni mbadala za matunda, majani, mboga mboga kama hizi?
Amna, yani sijawahi, lakini kuna dawa nishai kutumia inauzwa, ilikuwa inauzwa 100,000, ni vidogo na vilikuwa vinanili, havijawahi kunisaidia. Yaani sisi ni kila mama akiona dawa yoyote ina nanili yeye anayo.
Anakuletea.
Akisikia dawa inafanya anayo, hospitali inafanya anayo.
Na nikuulize sasa, mdogo wako umeshampa?
Mama ndo nilimwambia anunue, lakini kuna huyo ndugu yangu na yeye alikuwa anasoma lakini anakonda tu, yani anakonda, ajisikia tu anakonda mpaka mama kajiuliza anakonda na nini? Amenunua chai na uji, akanitumia WhatsApp, akaniambia mimi nimenunua hii hapa, natumia, anachukua medical officer yuko da. Akasema nimenunua, kuna wakala huku Kimara, nimetumia huko ameniletea, mimi nimenunua, naanza kutumia. Yeye alinunua nadhani ilikuwa Ijumaa ile, mimi nikaa sijanunua. Nikamwambia na mimi nitanunua, nikamwambia maendeleo yakoje, akasema we kunywa lakini si sinzi. Akawa amenitumia kabisa WhatsApp hapo ninazo nani, akanitumia akaniambia hapa nimenunua uji na chai, alinunua viwili kwa wakati mmoja. Nikasema mimi nitaenda tu kwa sababu pale ni chuoni kwetu, nitaenda nitafika nitanunua. Unaona, ndio nikaa nimekuja mimi hiyo Jumatatu nimenunua. Na mama nikaa nimempa wakala wa huko, akawa amempigia simu, hiyo siku hakupokea. Kwa hiyo sijajua atakuwa labda amenunua, lakini mama alikuja kliniki Bugando hajananilia hajanunua. Kwa hiyo ndio jana nikamwambia mama hii dawa ina, akasema ngoja nitampigia maana yuko msibani, nikirudi nitanunua kabla hajaenda shule aende nayo. Na yeye ana Jumatatu limebaki kidogo.
Wewe kopo lako moja limeshaisha?
Maana si nakunywa muda mwingine tu nakaa nakunywa ili ile
Yaani unakunywa tu kila saa, kila saa, kila saa, kila saa.
ili kuhisi maumivu yasije kanikuta nangoja nini. Sijui dada akaniambia hii haiwezi kuzuru kusema kwamba eti utalewa sijui kama dawa za hivyo, hamna. Kwa hiyo kila utakapohisi kama unataka kunywa kunywa. Nakunywa.
Usiwe unakunywa kila saa, kila saa, usinywe hivyo. Yaani kwa sababu ukinywa hivyo sasa, hiki ni chakula pia, una uwezo wa kula ili kopo zima. Halikudhuru chochote, sana sana utapata hasara. Kwa sababu unakunywa kopo zima itabidi ukanunue lingine, ukanunue lingine, ukanunue lingine. Kwa hiyo wewe kunywa tu kiasi. Adhifu imeshaanza kukusaidia. Kunywa kiasi ambacho kinatakiwa. Maji si unakunywa lita 3 kwa siku. Kwa hiyo ile lita yako 2 unaochemsha maji, weka ndani yako, kunywa. Sawa eh? Nakushukuru sana. Sasa leo mimi nitakununulia ya kwako, alafu nitakununulia ya mdogo wako yule ambaye anaumwa sikli, lakini pia wewe nitakununulia na uji.
Haya.
Nataka ukue sasa ufanane na miaka yako, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi chuo utakuwa unakuja kila siku.
Jumatatu naanza kuja.
Thank you very much. Asante sana mtazamaji wangu, ninasema hii ni chai na nusu. Hii ni zaidi ya chai. Hili kopo moja unaloliona linaweza likafanya maajabu makubwa sana kwa watu zaidi ya 10. Maajabu makubwa kwa watu zaidi ya 10. Ukinywa chai hii kijiko kimoja, mwili wako unausikia kabisa jinsi ambavyo unapokea. Rais wetu wa Tanzania alisema tuthamini mitishamba yetu. Mitishamba ambayo iko kwetu tuithamini. Tukutane tena kipindi kijacho. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Seba Junior.